Karibungu kwenye chanelingi ya hadithi za kusisimuanga. Mwandaajiingi na msimuliaji wako ni Johannesingi Joni Vyemastanga ki. Hapongo zamaningi za kale kilikuwangapo kitu changajabungu sana. Nguruwenge na tembongo walikuwanga marafikingi chandanga na pete. Sasa siku moja wakaamwanga wafanye mashindanongo kati ya tembo na nguruwe ili wagajipimenge ni yupi ana nguvungu za kumshindanga mwenzake, kwa sababu walikuwanga wanakula wanashiba wanaanzanga kucheza. Walichezanga sana, walichezanga sana, lakini kilanga wakichezanga wanakuwa mwisho wanaambulianga mateke matekenge na ugomvi ugomvingi, alafu na hasira hasilanga. Sasa siku moja rafingi wao sungura ambaye ni mjanjanga sana akajanga na wazo akiwashauri marafiki zingi zaoza ambaye alikuanga tembo na nguruwe, akawambia, rafikingi zangu, mnajuanga nyie mnakulanga sana mnashibanga, lakini nashangaanga hata mfanyangi mazoezi hamuoneshangi kupimangana nguvu, mwonenge yupi anakulanga sana na anashibanga. Sasa siku mojanga nataka niwaandalienge mashindano nionenge ni yupingi atawezaga kushinda, na atakayeshindaga mimi nitampaga zawadi ya kumpanya ambaye atamlanga kama chakula cha usiku. Basi sungura yule baada ya kuwashawishi yule tembo akasema, la fikingi yetu tunakupendanga sana wewe sungura, wewe hakikanga una akilingi hakilingi hakilingi nyingi sana, you are wisingi wise wisingi sana, you are so wise wisingi wisingi. So we have heard your proposal and we gotta go be using it and it will be fulfilling our mission. Sawa, tumekusikilizanga na hakikanga tutakutimizianga kile kitungo umesemanga. Sunguruwe na yeye hakuwa mbali, akasema, nimekusikiliza sana sungulanga yangu, rafikingi yangu, nimefulanga hii sana, lazima nga tujipimange kwa sababu tunakulanga maugalingi mengi tunashibanga, tunakulanga majaningi mengi tunashibanga, tunakulanga nyamanga nyingi tunashiba, lakini nga tufanyagi mazoezi. Kwa hiyo lazima tuje tuanzage kufanyaga mazoezi na sisi tujipimenge nguvu, tuonenge nani atawezaga kushinda. Lakini kwa kipindi hicho nguruwe na tembo walikuwa na mdomo sawa unaolingana urefu. Basi shindano likaandaliwa. Filimbi ikalia, wakaandaa uwanja. Basi ngi sungulanga kaingianga akasemanga rafikingi zangu, sasa mashindano ngo yanaanza. Basi kwanza wakangaifungaga mikia, walivyoifungaga mikia mikianga wakavutangananga wakavutangananga wakavutangananga, basi gafranga mkia wa nguruwenge ukabomoka kidongongo. Baada ya kubomoka kidongongo, basi nguruwanga akajikaanga kwa mbele tu, basi akaumianga kidogo kwa miguu na tembongo akawa ameangukiaga kwa mbelenge, basi ikatokeanga miiba ya mbele ikamchoma kichwa, kwa hiyo ikakaa kama anga pembe, lakini na mdomo wake ukawanga umepinda. Basi wakainuka tena wakaingia kwenye mashindano ya mwisho wa kumtafutanga mshindingi wa mwisho, wakawafunga midomo yao kwa pamoja, wakaivundisha na gundi. Baada ya kongo kundishanga na gundi, basi wakavundananga vutananga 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 vutananga, basi nguruwenge akazidiwanga nguvu, basi akanyofoka mdomongo wote ukaendaga kwa tembo. Bayo nguruwanga kadondoka huko tu upande wa gapili akabomeza ngamkia ule udo ukabonyezanga na pua, akarudi tena baada ya kukutananga na udongo na kukutanga, akarudi tena akajibonyeza mdomo. Lakini ngi yule na ningi tembo yeye pembe zake nge zikawa zimemsaidia, akazichoma zile ndani ile ambayo ilikuwa miiba ikaingia tongu kichwani, alafu pia Na masikiongo ya kenge yakawaga yamelalanga baada ya kuvutikanga mdomo kusogeanga mbele. Kwa hiyo mdomo ukawa umesogea mbele ukawanga mrefu. Kwa hiyo ndio maana siku hizi unashanganga tembo ana mdomo mrefu na masikiongo yamelala, alafu ana pembe zile mbili. Pembe zile mbili zilitokanaga na miba miwili, baada ya kuanguka ilijichoma pale mbele, kwa hiyo ikatengenezanga pembe, na mdomo akawa amevuta ule wa nguruwe, kwa hiyo na wenyewe akawa ameuchukua, alafu na masikio yake baada ya kuvuta mdomo ukasogeanga mbele, basi masikio yakawa yamelala, yakawa yamenyonyofolewa, yakawa yamelala hadi yanafunika hivi, yakawa hayasimami tena. Lakini nguruwe akawaga majigonga, basi mdomo ukabonyea kidogo kwa mbele, alafu na mkia wake ukawa umeondoka, alafu na masikio yake, kwa sababu mdomo ulivutika kidogo na masikio yake yakawa nga yamelala. Basi hapo ndio ukawaga mwisho wa uadui kati ya tembongo na nguruwenge, lakini wote wakiwa na maumbile tofauti, they have different shape. So kwenye hadithi nyingi kama hii wajifunzaga nini? Kumbuka kwenye maisha urafikingi, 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 msipowezanga kuutunzanga vizuri unakujanga kuleta uadui mkubwa. Lakini uadui ule unaweza ulete maumivu hata ya mwili na maumbile kabisa nga ya mwili. Unaweza ukute mnatendeana kitu anga cha ajabu ambacho kinaweza kilete ugomvi ambao wawezaga kuletaga madhara ya kudumu kwenye maisha nga yenu. Kwa hiyo hapo leo lazima mjifunze, mnapokuwaga marafiki msije mkachukulianga kama ugomvi na kujipimanga nguvu ndio kama suluhisho la kutatua tatizo, bali ni kuongeaga tatizo na kuleta madharanga kwa mihili yenu. Asantenge sana. Mimi ni mwandaaji na msimuliaji wenu ni Johannes Johnny the Johnny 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 the Mastanga Ki. Thank you.